Nataka kuongea wenye wanaandika topic yangu siku ya leo, naongea kuhusu vizuizi vya mafanikio yako. Bwana asifiwe. Obstacles to your success. Praise God. Vizuizi vya mafanikio yako, ama na kizungu obstacles to your success. Bwana asifiwe. Kila mtu siku hizi akikaa chini huwaza huwazua. Kila mtu ukiona mahali hapo unaona kila mtu anaweza kuwa anajiongelesha. Ukiangalia mahali tuko, siku zenye tuko nazo, yeyote ule tunakaa pamoja, kila mtu anaangamia kivyake. Kisayansi tunasema ya kwamba mwili yetu huwa inazunguka kila part. Kama vile mtu anaambiwa damu yako huwa ina circulate kila wakati, hata kwa viungo vyote vyako huwa zinafanya kazi. Hata kwa kiroho kuna mambo huwa zinakuzunguka usiku na mchana, na ukizijaribu na njia zozote zile unakuta haisongi kadri na vile unataka. Bwana asifiwe. Sometimes unaweza angalia wale makanga kwa barabara, gari vile inakimbia kimbia, wakishuka huwa wanashuka kama wamekimbia, maana gari ilikuwa inakimbia. Bwana asifiwe. Ukiona mtu akishuka kwa gari na anashuka asimame, huyo haswa lazima ataanguka ama akufe. Gari ikiwa imekimbia na speed, tuseme iko na 120, na wewe mwenyewe umeng'ang'ana kutoka hiyo speed ya 120, haswa kama hutakimbia hiyo speed ya 120, lazima utakufa bado ukitoka. Bwana asifiwe. Maisha yetu shetani ameiweka speed ya kuharibu, speed ya kilio, speed ya tatizo, kwamba tuking'ang'ana kila mtu unakuta tu bado ni kuanguka, unaanguka kwa matatizo. Kwa mafanikio zetu zimekuwa shida, kwamba ukitarajia kitu kitafanyika, ukitarajia nyumba itakuwa nzuri, ukitarajia kazi zako zitasonga vizuri, unakuta challenges ndizo mingi. Bwana asifiwe. Ole wangu, ukiangalia katika maisha zenye tuko nazo siku hizi, kila mtu ameshuka, kila kitu imeshuka, kila mambo mingi zenye sisi tulikuwa tunafanya ki wanadamu bado zimekuwa chini. Bwana asifiwe. Lakini haswa ukiingia katika laini ya ulimwengu wa kiroho, Bwana asifiwe, unakuta kando na hayo yote, shetani amejaribu sana mwanadamu, kwa maana huwa anatembea kila time akitafuta riziki, kila wakati hatasimama, atakuwa akienda kufanya vitu zake. Shetani ameng'ang'ana na vitu za kila mwanadamu ndio aweze kusambaratisha. Ole wangu, wakati unaweka kazi yako umeing'ang'ania sana na usiku na mchana umeishi kuiombea, unakuta kuna tatizo imeingia katikati, maana kuna roho fulani imerushwa ndio wewe mwenyewe usifanikiwe. Bwana asifiwe. Na ndio maana topiki yangu ya siku ya leo ilikuwa inasema ya kwamba vizuizi ni mingi katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Hasa kuna vitu nilikuwa nataka tuangalie, na hizo vitu zenye zinafuataka mwanadamu katika mafanikio zake. Kuna vitu nne nataka uandike, wewe unaandika, zenye shetani huwa anajaribu kupinga mtu nazo. Namba ya kwanza, shetani anafanya ama anaweka mikakati katikati ya maisha yako. Bwana asifiwe. Shetani anang'ang'ana sana kukuwekea vikwazo katika mambo zako. Namba 2, shetani anang'ang'ana sana kukuchelewesha kwa baraka zako. Praise God. Tuseme for now kuna zilikuwa zifanyike, lakini unakuta kuna kitu inaitwa delay. Kuna kazi unangojea, lakini unasikia kitu inaitwa delay. Kuna mtu ulifanyia kazi mahali lakini hataki kukulipa. Bwana asifiwe. Shetani anatumia hizo mbinu za kukuchelewesha. Bwana asifiwe. Namba 3, shetani huwa anajaribu sana, ana make sure amekukosesha pesa zako. Hivyo ni Kiswahili sanifu. Kukosesha. Kwagithia. Kukosesha.
Asifiwe. Ana make sure hauna kitu. Ole wangu, ukiangalia hapa kwa sadaka, si watu wote hufanya kutoa sadaka, sio? Na ukiangalia mtu sikupenda kwake. Kuna watu wako nyumbani saa hii watoto wao hawaendi shule maana hawana school fees. Kuna watu wako na madeni saa hii lakini wanashindwa na kulipa. Yaani shetani ana make sure amekukausha, ameweka kiangazi ndani ya mipango yako yote. Hata ukijaribu kuinua kwa hii njia na ile ingine, hakuna kitu inaonekana. Bwana asifiwe. Namba ngapi? Namba 4, shetani anakuzuilia ama anakuwekea vikwazo. Yaani ukijaribu kwenda saidi anakugeuza, unajipata saidi ingine. Ukiitiwa kazi upande huu unakuta hapana, tena kuna mwingine anakugeuza. Yaani vitu zote zako zinaenda tu round, hakuna kitu inasonga wala inasimama. Tukiingia katika maandiko, katika kitabu ya Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 2, tutasikia kuhusu baraka zetu mahali zipo. Mchungaji, tusomee Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 2.
Baraka hizi zote
Baraka hizi zote zitakuja juu yako na kukupata.
zitakuja juu yako na kukupata
Bwana asifiwe.
kama ukimtii Mwenyezi Mungu.
Kama ukimtii Mwenyezi Mungu. Praise God. Nataka uone kuna kitu umeahidiwa mahali, na kwa hakika tarehe fulani lazima ukipate, lakini kuna kikwazo iko hapo mbele. Basi maandiko ikiongea hapo, wana wa Israeli wakiongeleshwa, wanaambiwa baraka zenu, baraka zenu, baraka zenu ziko. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati wetu wa kukimbizana na baraka zetu ni huu. Tung'ang'ane kuondoa hizi vikwazo, hizi vizuizi zimekuwa zikitukumba kila mahali, na ukijiangalia shetani anakubana kila side. Bwana asifiwe. Maji huo ni ugonjwa, unakuta hizo ni pesa za shule, hizo ni pesa za kukula, hizo ni pesa unahitaji kulipa mahali, lakini zote zimefungana. Shetani anaona kuna mambo yako inafunguka pale mbele, lakini anang'ang'ana sana kuweka kizuizi. Bwana asifiwe. Ndio maana nilifika siku moja katika Yoshua 1:7, nataka tukimbie. Wana wa Israeli waliongeleshwa na Mungu. Hebu tusomee Yoshua 1:7.
Uwe hodari
Joshua, uwe hodari na uwe na ushujaa mwingi, uwe na bidii kutia sheria yote aliyokupa Musa.
na uwe na ushujaa mwingi, uwe na bidii kutia sheria yote aliyokupa Musa mtumishi wangu.
Bwana asifiwe. Ni nani anaongeleshwa siku ya leo? Unaambiwa usikufe moyo kwa kenye unafanya. Usiogope kwenda kutafuta njia za riziki. Usikose kuenda kwenye unaendanga, maana jana haukupata. Bwana asifiwe. Aliambia Joshua, simama wima, kuwa hodari na ukuwe tu na ujasiri. Simama tu na ile sheria ya Musa. Bwana asifiwe. Tulipookoka tuliokoka tukiamini Mungu hubariki. Tulipookoka tuliokoka tukijua Mungu hutenda. Kenye iko ndani yetu tulipoteza tumaini. Bwana asifiwe. Uliza mwenzako, faith yako ilienda wapi? Praise God. Usichoke kusonga. Kama ni kusonga, songa mbele. Hebu rudia tu hiyo verse tena.
Usiache,
Usiache, uwe hodari na uwe mshujaa mwingi.
uwe hodari na uwe na ushujaa mwingi.
Na yani alikuwa anamaanisha kama ni safari tunaenda, twende tu. Bwana asifiwe. Kama vile tunaambia kwa safari ya mbinguni hatujaiona, lakini tunaabiriwa. Bwana asifiwe. Kama umeanza kitu, anza, lakini usirudi nyuma. Ambia mwenzako kuwa hodari siku ya leo. Wana wa Israeli walikuwa na hofia, lakini mwenye alikuwa anawaongoza, Mungu alikuwa anamwambia usikufe roho. Tusikie katika kitabu ya Wathesalonike 1:2-18, tusikie vile Paulo alikuwa ameng'ang'aniwa na yeye. First Thessalonians 2:18.
Maana tulitaka kuja kwenu
Maana huyo ni Paulo. Bwana asifiwe. Kuna watu walikuwa wanataka kuona uso kwa uso, lakini Aking'ang'ana, what happened?
Hasa mimi Paulo nilitaka kuja tena na tena,
Hasa mimi Paulo nilitaka kuja tena na tena. Na usisahau Paulo alikuwa mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Hebu nataka uone kizuizi, vizuizi.
Lakini shetani akatuzuia.
Lakini shetani akanizuilia. Kuna times unaamkanga asubuhi na ulikuwa umepanga safari, unakuta all of a sudden hautaki kwenda na haujui kwa nini. Shetani amekuwekea kizuizi. Bwana asifiwe. There are times unapigiwa simu unaambiwa kuna kitu inatokea mahali fulani, hebu harakisha ndio ukuje. Lakini the moment unaenda kupatana na mazuri, unakuta kuna kitu imekuja mbele na imekublock, hakuna mahali unaenda. Praise God. Inua mkono ambia Mungu, nimekataa na vizuizi vyote. Imagine Paulo walikuwa wameanza safari, walikuwa wamejiandaa vizuri. Hata nikiangalia walikuwa wamevaa mpaka anointing oil, walikuwa wamevaa makanjo, maana wale watu walikuwa wanaenda kuface, walikuwa wanatarajiwa waende wafanyie miujiza, lakini shetani alizuia. Bwana asifiwe. Blockage, obstacles in our lives iko kila mahali, lakini lazima tutang'ang'ana na kitabu ya Kutoka 14 mstari wa 9 na wa 10. Wacha tusikie habari ya Wanamisri. Kitabu ya Kutoka 14 mstari wa 9 mpaka wa 10.
Nao Wamisri, yaani farasi wote wa Farao na magari ya vita, wapanda farasi na vikosi vya askari, wakawafuatia Waisraeli.
Nao Wamisri, Hebu ona, hawa ni watu na sasa wameanza safari. Katikati ya hii safari yao yote, maadui wale wana wa Misri, halo, wakakuja na mafarasi, wakakuja na gari zao, wakakuja na vitu za vita, wakawazingira wana wa Israeli. Bwana asifiwe. Hapa kuna watu wamepigwa vita na hata sasa hivi bado wanasema kweli nilipigwa vita. Praise God. Hapa kuna watu walizingirwa ama wamezingirwa na maadui na hata sasa hivi wanasema isipokuwa ni Mungu mimi sijui ningekuwa wapi. Praise God. Hapa kuna watu wametaniwa na watu wao, mimi nitakuua, hauendi mahali, hauendi mbali, na wanazingirwa tu mahali pale, but mwisho wa hii yote unakuta wanatoboa. Praise God. Namba 10 nasema nini?
Farao alipokaribia,
Farao alipowakaribia,
Waisraeli wakainua macho yao,
Waisraeli wakainua macho yao, wakaona Wamisri wakija nyuma yao, wakashikwa na hofu na wakalilia Mwenyezi.
wakaona Wamisri wakija nyuma yao, wakashikwa na hofu, wakamlilia Mwenyezi Mungu.
Ambia mwenzako, vita siyo yako, bali ni ya Mwenyezi Mungu. Watu wanaweza kuja na ndototo, watu wanaweza kuja na misemo mibaya, watu wanaweza kuangalia na macho mabaya, watu wanaweza tamka hauendi mahali, lakini unapoangalia macho yako juu, Mungu anakupigania vita. Bwana asifiwe. Wana wa Israeli hawangeweza, na ndio maana ukirudi nyuma, maandiko yanasema ya kwamba wakati Musa aliambiwa toa hawa wana wa Israeli katika Misri, aliambia Mungu, mimi siendi kama huendi nasi. Saa zingine ni vizuri kuambia Mungu, ndio hao wanakuja, ndio hii vita naiona, ndio hii changamoto naiona, lakini mimi siendi bila wewe. Bwana asifiwe. Watu wanaweza kuja kwako waseme wanakuja kukuchota. Halo? Watu wanaweza kuja kwako waseme sasa lazima utatoka kwa hii kijiji, maana umetuangamiza na maombi. Watu wanaweza kuwekelea maneno mingi, wanaweza ona wewe si mzuri, lakini Mungu ukimuinulia macho hujibu maombi. Bwana asifiwe. Ndio maana napenda huu Mungu, maana anateteshanga wale anapenda. Praise God. Saa hii inaweza kuwa hauna, saa hii inaweza kuwa vita ni kubwa, maana unang'ang'ana kulipa vitu, unang'ang'ana kufanya vitu, unang'ang'ana kusimama imara, lakini bado hautoboi. Lakini ukiinua macho yako mbinguni, Mungu anatenda. Bwana asifiwe. Praise God. Vita ingine sio yako, Utasikia vile Joshua walikuwa wamezuiliwa bado kuingia, lakini Mungu akawapigania. Joshua 6:1 mpaka 3, tusome.
Basi malango ya Yeriko
Basi malango ya Yeriko
yalifungwa kwa uthabiti
yalifungwa kwa udhabiti Kwa sababu ya Waisraeli.
kwa sababu ya Waisraeli.
Ile malango ilikuwa imefungwa, mbali na hayo hakuna mtu alikuwa anatoka, hakuna mtu alikuwa anaingia. Bwana asifiwe. Katikati ya ile Yeriko walikuwa wameambiwa hamsongi, yaani walikuwa wamezingirwa kwamba hata kulikuwa kumefungwa kabisa, eh?
Hakuna mtu yeyote aliyetoka
Hakuna mtu aliyetoka Au kuingia.
au kuingia. Kisha Mwenyezi Mungu
Lakini Mungu Mwenyezi akamwambia Yoshua, tazama, nimetia Yeriko mikononi mwako
akamwambia Yoshua, tazama, nimeitia Yeriko mikononi mwako pamoja na mfalme wake na wapiganaji wake.
pamoja na mfalme wake Wapiganaji wake. Bwana asifiwe. Ngai angĩkwenda gũtirĩ ũndũ atangĩgwĩkĩra. Bwana asifiwe. Ngai angiuga nĩ ũgũthiĩ, nĩ ũgũtuĩkania kĩrĩti gĩkĩ, ona magerie kũhũrana nawe hawawezi. Bwana asifiwe. Nataka uimagine hizo malango zilikuwa zimewekwa mpaka zilikuwa zimepigiliwa machuma, zilikuwa mpaka zimechomelewa, walikuwa wameambiwa hawatatoka wala hakuna mtu ataingia. Lakini ole wangu, Mungu akaambia Joshua, nimekuamini wewe ni mtumishi wangu, nimekuwa nikikuambia na unatii, nimekupatia hao watu kwa mikono yako. Hivyo ni kumaanisha maadui yao fanya venye unataka na wao, na kando na hayo mpaka mfalme na timu yake ni yako. Bwana asifiwe. Kuna watu watakutafuta wakujue, wakuulize Mungu wako ni nani. Kuna watu watajaribu kukuuliza ulifaulu aje, ulifika hapa aje, nilianza kama umezingirwa na mashida mingi, what happened? Bwana asifiwe. Wale watu wanaanzanga vitu zinakwama, hao ndio naongelesha. Mungu anakuja na lazima atakufanyia kitendo, ana kusudi jema ndani ya maisha yako. Anasema huyu ipaji uko ndani yako lazima utaenea, huyu ipaji unaenda nayo mbali, hii masomo lazima utasonga nayo, haijalishi ile miaka uko nayo, lazima, lakini lazima utakaa vizuri. Bwana asifiwe. Hii miezi 6 tumebakia ndio tumalize mwaka. Lazima Mungu atatubariki kila mtu na kitu yake. Usijali na maadui, usijali na kuzingirwa, usijali na watu wanasema nini. Imagine, jiangalie saa hii vile uko, ulijipaka mafuta vizuri, umevaa vizuri, uliamkia chai asubuhi. Bwana asifiwe. Na hata saa hii unaenda kupika sapa, Mungu amekuangalia vizuri. Ukiingia ndani ya kiroho, unapiga magoti na unalilia Mungu, na kwa hakika huwa anajibu. Praise God. Mwathani agocwo. Yeriko haingeingiwa, Yeriko hakuna mtu angetoka, lakini kitu inanisaidianga sana, kitu inashikianga vizuri nayo ni kwamba Mungu aliangalia Joshua akamwambia, nimekupea Yeriko kwa mkono wako. Imagine Mungu akikupatia maadui kwa mikono yako, atĩ ĩka ũrĩa ũkwenda na andũ aya. Wende kwamba usiku ushike mchawi akiwa uchi hapo nje, ũragie Ngai ũyũ ndeme itinaĩ kana ndeme nakũ, ũyũ ndinie kũgũrũ ĩ kana ndorie nakũ, ũyũ hũre mũgongo ĩ kana ndorie nakũ. Maadui wako kwa mikono yako. There was a time tulikuwa tunaombea kichaka tukiwa na huku Goma, tukakuta timu moja tukiwa watatu, timu ya watu 7 wakituombea tukufe, na wako serious serious siku 7, so tukaingilia siku ya 6, tukuwa tumesimama pale kando, unasikia tu mpaka wanatuita na majina mpaka ya baba yetu. Nashangaa walitoa wapi majina ya baba zetu? Wanjiru wa Gatundu, Wangari wa Mbembe, maragwĩta na marĩtwa, na kenye wanakuombea tu ni uishe. Bwana asifiwe. Lakini Mungu akisema hauishi, hautaisha. Bwana asifiwe. Kenye inanisababishanga sana ni kwamba hata kama waliomba, sisi wenyewe ndio tuliwapea chakula walipotoka kwa kichaka. Rĩu nginya twakĩũragia mũthire kũhoya kĩ? Praise God.
Lakini sisi
Lakini sisi
hatujajivuna kupita kiasi,
hatujajivuna kupita kiasi, bali majivuno yetu
basi majivuno yetu yatakuwa katika mipaka ya huduma
yatakuwa katika mipaka ya huduma
ile Mungu aliyetuwekea,
ile Mungu aliyetuwekea,
mipaka ambayo inawafikia hata nyinyi.
Mipaka ambayo inawafikia hata nyinyi. Wacha kwenda mbele za Mungu, tia gukira Ngai. Don't go beyond. Kama Mungu hajafika, wacha wewe mwenyewe kujifikisha, maana sio mapenzi ya Mungu. Na wakati atakufikisha, utaweza kufikisha hata wale wengine. Bwana asifiwe. Wacha kuharibu mipaka za Mungu. Kenye Mungu amejipandia na ameweka wakfu. Kenye Mungu amesema sasa hii muitengeneze vizuri, at least wale wengine wakikuja mtagawaia. Bwana asifiwe. Hekima ni kitu ya maana sana. Mungu akisema nitakupea, haufai kushinda ukisema Mungu aliniambia atanipea. Unafaa kuomba na kujua kweli Mungu amesema atanipea, na akikupea uione na macho, hata wenzako waione na macho, uangalie. Bwana asifiwe. Lakini kuna watu wengine wanachuanga wao wenyewe ndio wameambiwa, wanajaribu hata kuitafuta na njia zingine za ubaya. Praise God. Mungu atusaidie sana. Kitabu ya Kutoka 23:31. Tusikie vile wana wa Israeli waliambiwa na Mungu. Kitabu ni ya Kutoka 22, 23:31, mstari wa 31.
Nitaweka mipaka ya nchi yako
Mimi Mungu nitaweka mpaka katika nchi yako kuanzia bahari ya Shamu.
kuanzia bahari ya Shamu
Hao ni wana wa Israeli walikuwa wanaambiwa na Mungu, nendeni, mimi ndiye nimetengeneza hiyo, ni njia yangu, mahali nimewapeleka ni mimi, na nitawatengenezea mipaka.
Hadi bahari ya Wafilisti na kuanzia jangwani hadi mto.
Imagine hao maadui mnaona mbele, hao maadui mnaita Wafilisti na hao wengine wa Shamu, nitawawekea mipaka, hawatawapata. Hivyo ni kusema aje? Kwa kazi mahali huko na umezingirwa na maadui wa uchawi, lakini Mungu anasema wewe kaa hapo, nimekuwekea mipaka. Bwana asifiwe. Uko kwa shamba lako mahali, na ile shamba unakuta kuna mtu anajaribu kukuibia kidogo. Mungu anasema nakuwekea mipaka kwa wale watu. Hata kwa kiroho ni the same. Hakuna mtu atakupata the moment umekuwa na mwelekeo na mwenendo nzuri na Roho wa Mungu. Bali na hayo, unasikia kitabu ya Methali 23 inasema aje? Mstari wa 10 mpaka 11. Methali 23 mstari wa 10 mpaka 11 inasema aje?
Usisogeze jiwe
Usisogeze jiwe
la mpaka wa zamani
la mpaka wa zamani. Hebu angalia, tuseme hii ni jiwe, sijui nani atawatiroduke. Tuseme hizi ni jiwe. Bwana asifiwe. Tumeziweka hapa na kuna zingine hapa, lakini hii mpaka imewekwa hapa. Bwana asifiwe. Mungu anasema usisongeze jiwe kwa mpaka
zamani, wala kunyemelea
wa zamani, wala kunyemelea
kwenye mashamba ya yatima.
Kwenye mashamba ya watima. Praise God. Sincerely speaking, siku hizi tuko hivyo, si ndio? Katikati huyu ni yatima, huyu ni tajiri, na huyu mwingine ni tajiri. Bwana asifiwe. Hebu soma katika Job 24 mstari wa 2 ndio tusikie vizuri. Huyu tajiri, huyu yatima ako hapa, lakini huyu badala ya msongea angalau, kwa maana ameendelea vizuri, yeye ni kumsonga zaidi. Job inasema aje?
Watu husongeza mawe ya mpaka,
Watu husongeza mawe ya mpaka,
huchunga makundi ya wanyama walionyang'anywa kwa nguvu.
Dika, siko naelewa. Unaelewa kenye namaanisha? Hii ni shamba. Hii ni shamba yote. Tajiri ametoka kwenye ametoka na amenunua shamba. Amewekewa eka zake kadhaa. Si ndizo hizo? Na hii imebakia. Bwana asifiwe. Mwenye sasa anauza zake bado zimebaki. Kitu.
Nakupea example. Hii yote ameuziwa, lakini kando na hivyo bado anasongeza mawe ndio achukue kakuota hapa katikati, na bado tumeokoka. Bwana asifiwe. Bali na hayo, ako na uwezo wa kukutoa bado hapa. Bwana asifiwe. Kwa sababu ile nguvu ako nayo, akuweke kwa nyumba ya kukomboa, aweze kulima hii shamba yako yote na bado adumu. Kwa hivyo huyu mtu amekusongesha na kando na kukusongesha, amejaribu na akachukua kila kitu iliyoko kwa mikono yako. Yaani watu wamekuwa wakufinyilia watu na njia zote, waone wamekuweka na wamekutia kwa shimo, ndio usambaratike uishe. Ndio wanaongeleshwa na maandiko. Bwana asifiwe. Yaani watu wanaweza kurushia mawe ndio wasikie kama utasikia uchungu mahali huko. Mwingine akurushie mawe ingine aone kama mguu yako utatembea. Mwingine akuje tena akurushie mawe ingine aone kama leo utaumwa na kichwa. Bado ni kukusongeshea mipaka. Bwana asifiwe. Hiyo historia ya kila mtu kunyang'anya, kila mtu kujaribu kukufukuza, kukuwekea mipaka ama kujaribu kukudungadunga katika Bethsaida iishe. Bwana asifiwe. Na ndio maana katika kitabu ya Isaya 54 huwa inaongea kuhusu baraka zetu. Isaya 54 mstari wa kwanza, tusonge nao kidogo.
Imba, ewe mwanamke tasa, wewe ambaye kamwe hukuzaa mtoto.
Imba, Huyu ni Isaya anaongeleshwa. Wewe mwanamke tasa, imba kuanzia leo. Kwa nini?
Paza sauti kwa kuimba,
Paza sauti kwa kuimba, piga kelele kwa furaha,
piga kelele kwa furaha, wewe ambaye kamwe hukupata uchungu,
wewe ambaye haukuwahi pata uchungu,
kwa sababu watoto wa mwanamke aliyeachwa,
kwa sababu ule mwanamke aliyeachwa, ukiwa ni wengi
ukiwa ni wengi, kuliko wa mwanamke mwenye mume.
Bwana asifiwe. Ati anĩrĩra na ũine rwĩmbo rwerũ, tondũ rũgetwo thata rĩngĩ na ũgakururĩra. Bwana asifiwe. Praise God. Watu wamekudhihaki wakisema huzai, hauzai kazi, hauzai passport, hauzai gari, hauzai nini, ulisoma hausongi. Bwana asifiwe. Ni wewe unaambiwa jioni ya leo. Praise God. Anĩrĩra ũine rwĩmbo rwerũ tondũ rũgetwo thata rĩngĩ. Ehe. Tuendelee tu na hiyo.
Panua mahali pa hema lako.
Bwana asifiwe. Ĩyo no batiĩ nginya gwĩka na ciĩko. Tũtindaga tũkĩrwo haha enlarge your, ũbatiĩ gwĩka na ciĩko. Panua. Tũtisome mũtungatĩri. Panua mahali pa hema lako.
mahali pa hema lako, Tandaza mapazia, ya hema lako, uyaeneze mbali,
tandaza mapazia ya hema lako, uyaeneze mbali. Yaani roho ya umaskini Mungu amesema nimekuondolea. Roho ya magonjwa Mungu amesema nimekuondolea. Roho ya kudhihakiwa Mungu amesema nimekuondolea. Roho ya kuchekelewa Mungu amesema nimekuondolea. Roho ya utasa Mungu amesema nimekuondolea. Bali na roho anasema enlarge your territories. Bwana asifiwe. Nini wewe? Tũraga wĩtagwo ndũrĩ, ũmũthĩ ndagĩa. Bwana asifiwe. Tũraga wĩragwo ndũngĩhota, uga niĩ rĩu nĩ niĩ. Ona Wakarĩndĩ arahikire na ciana mũgwanja. Bwana asifiwe. Usione kama Mungu wako hayupo. Mungu akisema leo ni wewe na mimi tuendanishe, hakuna mtu anaweza sema hapana. Bwana asifiwe. Kile kitu Mungu anataka ufanye ni hizi maandiko ya mwisho in the book of Hebrews 12:1. Hivyo tu, ukifanya hivyo, hizi vitu zingine Mungu atakutendea. Wewe utii, wewe ukae vizuri. Hebu tusomee.
Kwa sababu hii, kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa,
kwa sababu hii, kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa, ehe, kama
namna hii la Hivi.
Taigwe, kwa kuwa tumezungukwa na wingu la ushahidi, koguo ithuĩ tũrĩ atori. Bwana asifiwe. Inawezekana unapelekana na mtu hivi na ndiye kifungo yako. Bwana asifiwe. Inawezekana mahali unaenda kazi, ile kazi haikupeleki vizuri, kwa maana watu hampelekani vizuri. Jaribu kuwatenga. Bwana asifiwe. Inawezekana kenye unafanya ndio inakuingiza kwa dhambi. Ĩra Ngai njehereria, nyita kanua nginya nyota wothe, shika mdomo, hata uga na Gĩthũngũ, even na Gĩthũngũ, even thirsty in my mouth. Nyota wa mĩhĩrĩga, kũrĩ nyota wa njukũ, kwĩ nyota wa mũcene, kwĩ nyota wa gũcambia, gũkĩrĩ nyota wa gacohi, kwĩ nyota wa gũtũra kwene, kwĩ nyota wa gũtũra ũinagĩra andũ mathĩna, nyota wa gũtũra ugaga ndũngĩgĩa, nyota itarĩ na kũrĩa cirĩ. Ĩra Ngai njehereria, niondolee katika jina la Yesu. Ukifanya hivyo, maandiko yanasema ya kwamba utaishi vizuri na malango yako Mungu ataifungua. Mungu ataifungua. Na nikiona na mundu wa kuisie, napenda hiyo song sana. Nitugo go kugosha Jesu gatũrũme ka Ngai thakame yaku mehia ngakũgoca Mwathani. Na ndirĩ hangĩ. Bwana asifiwe. Ongeanga na Mungu wako. Hiyo damu ya Yesu inakuondolea vikwazo na vizuizi. Kando na hiyo yote, vikwazo zenye zilikuwa kwa maisha yako, all the obstacles zilikuwa zinazuilia usonge, siku ya leo Mungu akuondolee. Tukienda kufanya dhabihu siku ya Sunday, Mungu akutendee na akuwe amekufungulia njia. Tukimaliza hii Julai, chochote kenye Mungu amekuahidia haikuweza kupatikana na hiyo miezi imepita, ianze kupatikana na huu mwezi. Bwana asifiwe. Ianze kushuguka na hii mwezi. Wale walikuwa wamekuahidia, popote pale ulipeleka CV, Kenya ulikuwa unataka kuanza, mambo zako mahali zilikuwa zimekwama, ninakuombea jioni njema ya leo iweze kukuamuka katika jina la Yesu. Kuna kazi ulifanya lakini hujalipwa, kuna mahali ulipeleka fomu zako haijasomwa, kuna mtu ako na pesa zako na hajakupea, kuna shamba lako hujalipwa, kuna vitu zako zimekwama. Ninakuombea katika jina la Yesu, milango yako ifunguke kuanzia leo, na kwa neema uweze kubarikiwa. Kila vita ilikuwa ndani yako, Baba aweze kukuondolea hizo magonjwa zilikuwa zinakuzuia ndio usiende mbali. Ninaikemea katika jina la Yesu. Hiyo roho iko ndani ya nyumba yako, haulali kwa sababu ya kunyongwa, haulali kwa sababu ya kubishiwa juu ya rent, haulali kwa sababu ya madeni, haulali kwa sababu mambo ni mingi. Naomba katika jina la Yesu iweze kukuondokea siku ya leo, na naomba zile maombi unaomba katika jina la Yesu, Baba aweze kuijibu na uipokee kwa mikono yako. Bali na hayo, bali na hayo, you are a winner. Bwana asifiwe. Kando na hiyo yote, wewe ni zaidi ya mshindi. Uende urudi, ukae chini, usimame,